Mwanamke ambavyo kwa maneno mengine tukasema vitu hivi ambavyo viko ndani ya mwanamke huyu huwezi kuvikuta mahali pengine ukavipata kirahisi zaidi ya kuwa ndani ya Mungu. Na tukaona kwamba mwanamke huyu Mungu anamwangalia kwa sifa za moyoni, yaani amepambwa na sifa za moyoni, na sifa hizi mara nyingi ni tabia njema. Kwa sababu anapatikana kwa Mungu, utamkuta siku zote amepambwa kwa tabia njema. Tabia zake zina mvuto, anaweza akakaa mahali popote, uchoki kukaa naye, ukiwa naye unajisikia vizuri, kwa sababu vazi lake na pambo lake ni tabia njema, utu wa ndani. Na tunapozungumzia tabia, maana yake ni lile tunda la Roho. Ana upendo, ana utu wema, ana mvumilivu, ana kiasi, pia ni mtu ambaye anafadhili, na mengine kama hayo. Na tukaona kwamba pia huyu mwanamke wa thamani ambaye Mungu anamwangalia, ambaye tuna hata ninamzungumzia siku ya leo, ni kwamba pia ni mwaminifu. Tukisema kwa habari ya uaminifu ni somo pana sana, lakini tunaona pia ni mwaminifu. Kwa sababu ni mwaminifu manake matendo yake yanakuwa ni mema mbele za Mungu. Ni mwaminifu mbele za watu na mbele za Mungu pia. Ukimweka popote anakuwa anajituma na anajitoa kwa uaminifu. Na ni mwaminifu kwa sababu pia huyu pia ni ana uwakili ndani, ni wakili wa Mungu. Ukija kwa habari ya pesa ni mwaminifu. Kwa habari ya kumtumikia Mungu ni mwaminifu. Anajitoa muda wake, anatoa nguvu zake, anatoa hata pesa na mali zake kwa Mungu, kwa sababu anajua kabisa yeye ni wa thamani na Mungu ndiye aliyemfanya awe alivyo. Na hata ukimkuta katika ndoa na familia au kwenye jamii pia anakuwa ni mwaminifu. Sifa yake inakuwa ni njema, kwamba hata ukimpa jukumu, ukimpa vitu kutunza, ukimpela kupeleka kokote, anaaminika. Ni rahisi kusikilizwa, ni rahisi kueleweka kwa wengine na mengine kama hayo. Na pia tunaona pia mwanamke huyu ni mnyenyekevu, unyenyekevu wa moyo, kwa mume wake ni mnyenyekevu, na kama binti anakuwa mnyenyekevu kwa wazazi, kwa kaka zake, dada zake na ndugu na jamaa na wote waliomtangulia. Anapokuwa eneo la kazi au biashara, anajipamba na sifa hii ya unyenyekevu. Yuko tayari, anaheshimu wakubwa na wadogo.